Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, natumai ujambo popote ulipo, karibu katika #mayouth mtaani. Ni katika asili ya binadamu kutafuta tiba pale wanapougua au afya yao kuzorota. Tiba hii inaweza kuwa kwa mfumo wa dawa, lakini siku hizi watu wanazitumia dawa bila kumwona daktari, na wanapomwona daktari wanazitumia kinyume na maelekezo ya daktari, na wengine wanazitumia kujistarehesha, kujiliwaza, kujipumbaza na mengine yasiyokuwa na maana. Mbali na janga la njaa na maradhi, janga la mihadarati ni janga ambalo linakuwa kwa spidi ya mwendo kasi na ambalo lisipodhibitiwa vilivyo linaweza kupelekea kuipoteza taifa la kesho. Katika harakati za kutafuta suluhu ya matatizo ya hapa na pale, tumeonelea tukuletee mada hii ya janga la mihadarati ndani ya New Africa TV Swahili. Mimi ni Asma Hanzuan. Kama ilivyo ada, wacha niwape fursa wanajopo wetu wa leo wajitambulishe. Nikianza na kakangu uliyevaa miwani. Ningependa waambie watazamaji unaitwa nani, umetokea wapi na unafanya nini Sudan?
Kwa majina naitwa Mwinyi Ali Kunambi, natokea Chuo Kikuu cha Afrika, nachukua udhamini au degree ya medicine au daktari.
Kabla hujaja Chuo Kikuu cha Afrika umetoka wapi?
Nimetokea nchini Tanzania, Dar es Salaam.
Karibu sana.
Asante.
Kakangu hapo.
Kwa jina naitwa Yasir Suleiman, ni mwenyeji wa Tanzania, hasa hasa Mwanza kwa sasa. Nasoma kitivo cha ufamasia, yani kinahusiana na madawa katika chuo kikuu cha International University of Africa.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, leo tumekuletea daktari atakayekupima alafu mwingine akupe dawa. Tukielekea moja kwa moja kwenye mada yetu, umesema unasomea nini?
Madawa, mambo ya famasia ndio.
Madawa. Pengine ututafsirie haya mihadarati ambayo tunayaongelea leo ni yapi? Hizi dawa.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tukiongelea madawa, madawa ni kitu chochote ambacho unaweza kutumia ndani ya mwili wako, aidha kwa njia ya kula au kwa njia ya kunywa au kwa njia ya kujidunga, yani kama sindano, ikaingia ndani ya mwili wako ikaleta mabadiliko fulani ya ufanyaji kazi wa mwili. Madawa haya yanaweza yakawa kwa aina ya vidonge pia au kwa aina ya maji yanaweza kumeza au kwa unga pia, njia ya solid form tunasema katika madawa.
Ndio.
Ndio. Au mihadarati, hii ni lugha nyingine kwa madawa ya kulevya. Sasa madawa haya ukiyatumia kwa njia iliyokuwa sahihi yanaleta manufaa katika mwili. Lakini pindi utapoingia katika madawa ya kulevya ni ule utumiaji mbovu wa haya madawa ambayo pengine ungetumia vizuri yangeleta manufaa katika mwili wako. Sasa pia utakapotumia vibaya yanakwenda kufanya kazi ambayo si ile ambayo ni lengwa katika mwili wako.
Sawa sawa. Natumai umeelewa. Kakangu hapa ametuambia ni madawa ambayo ungetumia vizuri yangekufaa, lakini tunatumia vibaya, kwa hiyo yanatudhuru. Pengine ungetupa mfano wa hizi dawa.
Moja katika madawa ya kulevya yapo aina nyingi, lakini madawa ambayo yanaathiri zaidi vijana na jamii kwa ujumla, kuna madawa aina mbili. Moja ni inatumika vizuri zaidi katika jamii, lakini moja huwa ni hatari sana. Madawa ni ya kwanza inaitwa cocaine. Umeona? Na ya pili inaitwa heroin. Sasa cocaine ni nini na heroin ni nini? Sasa hii cocaine kitaaluma inatokana katika mmea mmoja unaitwa coca plant. Hii coca plant kwa jina lingine kitaaluma au kidaktari zaidi tunaita Exoxerum coca. Na hii cocaine jinsi ya watu wanavyoitumia au wanavyoitumia vibaya ipo katika matumizi ya aina mbili. Matumizi ya kwanza ni kutumia, wanatumia kama unga, yani yale majani ya coca plant huwa yanasagwa na kutengenezwa unga. Alafu baada hapo mtu anaenda anajidunga au anaenda anavuta. Aina ya pili unatumia katika aina za cracks. Hii cracks hatuitumii kama ilivyotumia unga. Hii cracks ina aina nyingine ya utumiaji. Yaani wanaichukua haya coca plant au Exoxerum coca, wanachanganya na chemicals zingine. Alafu mwisho wa siku wakishapata ule mchanganyiko, wanaenda kujidunga au wanaenda kuvuta hayo madawa. Sio umefahamu vizuri? Naam.
Ndio, sasa tuseme mimi nikiupitia huo coca plant, nichukue ile majani nitumie, itakuwa nimetumia cocaine, itanidhuru ama itanifaa?
Yale yatakudhuru, lakini sio kama ambayo yashakuwa yametengenezwa zaidi. Umeona, tunaweza kusema kwamba kitu chochote, kwani kwenye masuala ya kisayansi, kitu chochote ambacho kimekuwa katika mfumo wa unga au katika ule mfumo wa kawaida au mfumo wa simple, inakuwa ni rahisi zaidi kuingia katika mwili na kufanya kazi kwa haraka zaidi. Mfano, ukichukua Mfano katika ukichukua mfano ndizi, sawa, au mfano nikichukua ile sukari ambayo tunanunua katika duka, ile sukari, umeona, alafu nikichukua kuna kitu inaitwa glucose ambayo tunainunua dukani nyeupe hivi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Ufanyaji kazi wa glucose na ufanyakazi wa sukari ambayo ipo dukani ni tofauti.
Ndio.
Glucose inaingia vizuri katika mwili na inafanya kazi haraka katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu ishakuwa kama imewekwa katika mfumo ambao uko mrahisi, yani mfumo wa unga, kuliko ambao ule mfumo uliotumika katika sukari, yani mfumo wa cracks inakuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yule mtumiaji ambao ametumia ile cocaine ambayo tayari ishakuwa imewekwa katika mfumo wa unga inakuwa na madhara zaidi kuliko mtu ambaye anaanza kuchukua majani.
Mm. Sawa sawa. Aya, ametutajia cocaine na heroin. Pengine una dawa za kuongezea juu ya hiyo cocaine na heroin ambazo aha.
Ndio, madawa yako mengi.
Mhm.
Heroin na cocaine ni moja katika mifano ya madawa hayo.
Mm.
Pia kuna mirungi, kuna marijuana ambayo sasa wana bangi, ehe.
Mm. Bangi. Mm.
Ziko aina nyingi sana za madawa.
Sawa sawa.
Ndio.
So nyinyi mnaona ni kitu gani kinapelekea watu kutumia haya madawa? Nikianza nawe.
Haya madawa watu kupelekea, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinachangia mtu kupelekea.
Mhm.
Kitu cha kwanza ni msongamano wa mawazo au msongo wa mawazo ambao mtu unampata.
Mhm.
Yaani kuna mtu kwamba yanamfika maswala, umeona, anakuwa hajui afanye nini, lakini anajua yani urahisi wa kusolve ile tatizo ni kutumia haya madawa.
Mm.
Kivipi?
Mhm.
Haya madawa mtu akitumia, umeona, kuna kazi ambayo inaenda kufanyika katika mwili wa binadamu. Je, kazi hiyo ni kazi ipi? Haya madawa mtu akichukua, akijidunga au akitumia kwa kuvuta, kuna vitu katika mwili wa binadamu kisayansi au kitaaluma tunaita vihisishi kwa Kiswahili, lakini lugha ya kitaaluma tunaita neurotransmitters.
Mm. Mhm.
Hizi neurotransmitter katika mwili wa binadamu zipo za aina tatu maarufu kuu ambazo zinafanya kazi pamoja na ubongo.
Ndiyo.
Ya kwanza ni epinephrine, ya pili inaitwa serotonin, ya tatu inaitwa dopamine.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hizi vihisishi au hizi neurotransmitter zina kazi yake katika mwili wa binadamu. Kazi ya kwanza inaleta appetite. Umeona?
Mm.
Kazi ya pili inafanya masuala ya mtu kuwa na uelewa zaidi.
Mhm.
Kazi ya tatu inaweza kufanya mtu awe anafikiria masuala ni kwa urahisi zaidi. Yaani ina kazi nyingi sana na ambazo hii bila hivi vihisishi au hizi neurotransmitter ubongo hauwezi kufanya kazi yake ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anavyochukua yale madawa, anavyoenda kuchanganya katika mwili wake, inamaanisha anazisaidia hizi neurotransmitter zisifanye kazi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mtu anakuwa hahisi kitu chochote.
Mm.
Anajihisi kama mtu ambaye amekufa, yani hayupo katika dunia hii kabisa kabisa kabisa.
Anajaribu kuondoa hayo mawazo yake.
Kwa sababu tunajua ubongo ni kiungo cha binadamu ambacho kinafanya kazi ya mtu kuwa na memory, kwa mtu kufahamu.
Mhm. Ndio.
Sasa ina maana unavyozuia hizi neurotransmitter kufanya kazi, unamsaidia huyu mtu ambaye anajihisi kama hayupo katika hii dunia, yani hatuishi naye kabisa.
Mm. Au kama ana deni anasahau kama anadaiwa.
Anasahau kama alijua na stress babake amefariki, anasahau, yani anakuwa sio mwenzetu kabisa.
Sawa, huo ulikuwa ni msongo wa mawazo. Ehe, na wewe unaona ni kitu gani kinapelekea watu kutumia hizi dawa?
Bwana, msukumo wa watu hasa vijana kutumia madawa ya kulevya, sababu kubwa sana huwa ni umaskini au hali ngumu ya maisha.
Mm. Mhm.
Ukiangalia vijana wengi kinachotokea katika Afrika yetu, hata pengine nje ya nchi, wengi wetu hasa sisi Tanzania, unakuta kijana anapewa deal asafiri aende mbali, apeleke madawa akauze.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kuona hali ngumu ya maisha nyumbani, hatoki, anaona ni bora yeye kusafiri kwenda kuuza, kwa sababu anapewa deal kubwa sana la kutafuta pesa.
Mm.
Sasa ile hali inampelekea yeye kufanya kile jambo ambalo mradi aweze kujikizi kimaisha katika familia yake au yeye mwenyewe labda.
Kimaisha.
Kwa hiyo jambo hili linampelekea labda vijana kama sisi, huenda ukawa unabeba mzigo kila siku, unaenda kusafirisha kupeleka sehemu za mbali, lakini ukasema nachokibeba ni nini hichi?
Mhm. Mm. Mhm.
Hebu kuja siku nikifungue na mimi nionje, labda mimi nikawa mmoja wapo nikafahamu faida za hivi kitu.
Eh.
Anaweza akawa naonja taratibu, mwisho wa siku adumuki katika janga la kutumia madawa ya kulevya na ikamwathiri moja kwa moja.
Mhm.
Ndio.
Aha, pengine una la kuongezea.
Kingine naweza kuongezea kwamba hii watu kutumia madawa ya kulevya pengine inatokea katika masuala uangalizi mbaya wa familia pia.
Mm.
Yaani unakuta familia zetu sisi za Kiswahili au watu, naongelea kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Tanzania, ni Mtanzania, kwa hiyo natolea mfano kwa kuangalia nchini mwangu natokea nini.
Mhm. Mhm.
Yaani unakuta katika familia wazazi wanakuwa wako busy sana na masuala ya kazi au masuala mengine.
Mm.
Wanashindwa hata kuangalia watoto wao wanafanya vipi, wanaenda shule vipi, wanakula nini, wanavaa nini.
Mm.
Mtoto anatoka asubuhi haonani na babake wala mamake.
Mm.
Akija shuleni akirudi hamkuti baba wala mama.
Mm.
Sasa yule mtoto akikaa katika ile nyumba hakuna mwangalizi, atatoka nikacheze mpira.
Mhm. Mhm.
Akatoka labda nikamwangalie Shabani, nikamwangalie Juma.
Ndio.
Akienda kula nkutana Juma mwenyewe ndo mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya.
Mhm.
Alafu nafikiri itatokea nini? Yaani lazima ashawishike kufanya hivi vitu.
Kweli.
Umeona? Ni yale magrupu ambayo yanatokea katika haya jamii. Yaani kama hakuna uangalizi wa familia, na tunajua kwamba familia hawa Baba na mama ndio waangalizi mkuu wa huyu mtoto. Ina maana wasipomwangalia, ina maana kuna matatizo makubwa ambayo yanatokea katika jamii na katika dunia kwa ujumla.
Mhm. Sawa. Aha.
Niongezee kidogo.
Ndio.
Hasa hata vile vile katika kuenea kwa matumizi ya madawa ya kulevya, naweza kusema hata mchanganyiko wa mila mbalimbali na desturi uwezo wa kuchangia, kwa sababu nilikuwa nasoma, kuna kipindi nilisoma nilisikia kwamba Kenya, kwamba utumiaji wa mirungi umeruhusiwa kutumia mirungi Kenya.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Hasa unakuta akitokea mtu Kenya mfano anakuja Tanzania, yeye ameshazoea kama mila zao wenyewe wamekubaliwa kutumia mirungi.
Eh.
Akija Tanzania nakutana na vijana wasafi, mfano kama mimi hapa sija kutumia mirungi.
Eh.
Hasa katika hali kama ile inanifanya mimi nikishakuwa naye karibu ule mtu nitapata kuzoea, kwa sababu ataniambia kwamba mirungi haina shida.
Eh. Eh.
Mimi nitapata kuzoea kwa sababu tumeingiliana mila zao na mila zetu. Kwa hiyo huwezi kanichangia kwa njia moja au nyingine, na mimi nikaathirika pia katika kutumia madawa ya kulevya kama haya.
Mm. Mm. Lakini usijaribu kuiga Mkenya, kwenu hayapatikani marungi. Kwetu ni mboga.
Huweza atakaa na sababu zake kwamba zinaweza zinasaidia katika kufanya kazi, labda zinamuongezea nguvu, na mimi nikapata changamoto kidogo.
Eh. Eh.
Najua kishaingia katika madawa ya kulevya kuyaacha si rahisi.
Si rahisi. Sawa.
Ndio.
Walipokuwa unatutafsiria haya madawa ya kulevya ulisema kuna ni dawa ambazo yani ni dawa nzuri ambazo tunazitumia vibaya.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa pengine utuelezee hayo matumizi mabaya ya hizi dawa ni yapi?
Sawa sawa. Sasa sisi kama tunaotengeneza dawa mara nyingi, unajua hata hizi dawa kama heroin alivyosema mwenzangu hapa ndugu Mwinyi, heroin na cocaine zenyewe zina mafaida pia.
Mm. Mhm.
Ukiangalia mfano heroin hapa ina faida kwamba ina uwezo wa kufanya usihisi chochote yani.
Mhm.
Yaani ukishatumia heroin yani yule inaenda kuzuia ubongo wako usiweze kuhisi chochote. Kwa kama maumivu aina yoyote unaweza usihisi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi nzito ukahisi kazi nyepesi kwa sababu maumivu huyahisi kabisa.
Mhm. Mm.
Lakini pia ukiangalia hata katika historia au Marekani kuna kipindi vita ilitokea baina yao huko Vietnam.
Mm.
Wanajeshi wao walipata shida sana kwa sababu ilikuwa ni vita vikali sana.
Mm.
Kwa walichokifanya ilibidi watumie heroin kuwapa wanajeshi ili kuzuia ile fikra fikra ambazo zinakuwa zinawajia, kwa sababu walikutana na visa vingi sana na matukio makubwa yenye kutisha.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo waliwapa wanajeshi wao zile heroin ili kuwafanya wasahau kabisa, waendelee kupambana katika vita.
Mhm.
Kwa hiyo zikawa zina faida, lakini pia cocaine unaweza kutumia, mara nyingi wanatumia katika operation. Mtu akitaka kama anataka kufanya operation mara nyingi anapewa analala isasihisi, au watu wenye tatizo wa kulala apate usingizi mapema wanapewa cocaine kidogo, analala, inakuwa inamsaidia kupata usingizi.
Mm. Mm.
Lakini matumizi haya sasa yanakuwa na quantity fulani.
Mhm.
Sasa ikiwa quantity ile imeongezeka juu ya vipimo ambavyo tunaviweka sisi katika kutengeneza madawa, basi inakuwa inaleta athari katika mwili.
Mm. Mm.
Ndio maana chochote ambacho kinakuwa zaidi ya kile kitu ambacho kinakusudiwa, basi hakika kina madhara.
Kwa hiyo ni kuzidisha kipimo.
Ni kuzidisha kipimo. Inaweza ikawa ndio madawa, kwa sababu madawa kama dawa yanatengenezwa kwa lengo fulani.
Mm.
Hata katika dawa tunazotumia hizi hapa za kutuliza maumivu, kila kitu kuna kemikali mle ndani.
Eh.
Sasa ikishazidishwa hii kitu au ikatumia pasi na nini maelekezo ya daktari husika amekupa tumia kiwango fulani kwa muda fulani, basi moja kwa moja kuna athari inatokea katika mwili wako, hasa viungo vya mwili, hasa kianza na akili.
Mm. Mhm.
Ndio.
Ongezea hapo katika masuala ya matumizi mazuri au matumizi hayo ya mabaya ya cocaine na heroin, kwamba kama sisi katika hospitali amba zinatumika kama alivyosema Bwana Yasiri hapa, zinatumika katika kwenye operation.
Sawa, he. Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Yani zinatoa maumivu, yani mtu anakuwa hajisikii maumivu. Mfano mtu mgonjwa akataka kufanya operation, kuna maumivu makali ambayo anapata.
Mm.
Kwa hiyo ukitumia heroin, heroin inasaidia sana kuondoa yale maumivu.
Mm. Mm.
Katika matumizi mengine kwamba watu ambao wanapata ajali, kwa sababu heroin kazi yake ni kupunguza maumivu au kuondoa maumivu ambayo mtu anaweza akapatikana akayapata kwa ghafla.
Mm. Mm.
Mtu kapata ajali au mtu kapata tu maumivu ya ghafla, akitumia heroin inamsaidia yeye kupata nafuu.
Mhm. Mhm.
Sasa hii heroin kama alivyosema Yasir kwamba ukiitumia vibaya au ukizidisha matumizi ina matatizo.
Mhm.
Tunaitumia heroin katika masuala yetu ya upasuaji katika mahospitali, madaktari wanaitumia sana, lakini pia sometime wanakuwa wanaizidisha.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuna matatizo ambayo yanatokea katika theater. Yapi? Mgonjwa anachelewa kuzinduka. Ni matatizo makubwa sana ambayo anayapata madaktari katika masuala kama haya.
Mm.
Ile dawa inakuwa inazidishwa, mgonjwa anachelewa kuzinduka. Kwa hiyo ni masuala ambayo ni matatizo ambayo yanatokea. Yaani inaonyesha kwamba hata kama ukiitumia vizuri, kama ukiitumia yani katika kiwango cha juu zaidi, unaweza kusababisha matatizo pia.
Mm. Mm. Yaani leo nimejifunza kuwa heroin inaondoa maumivu. Kwa hiyo mimi nikimwona kichwa nikatafute heroin.
Lazima kwanza upate ushauri wa daktari.
Si madaktari mumeshanishauri nitumie tu kwa kiwango kidogo.
Atumie. Si kila dawa ambayo yani si kila dawa ambayo unajua ni ya ugonjwa fulani, sasa unatakiwa kutumia kivipi.
Eh. Mm.
Naweza kutoa mfano katika malaria. Unajua malaria?
Mm. Mm.
Malaria dawa yake kuu ni quinini.
Mm. Mm.
Sawa, quinini imegundulika huko India, lakini hii malaria si wagonjwa wote ambao wanatakiwa watumie quinini.
Mm.
Umeona?
Na kwinini ni dawa ya mwisho ambayo inatumika katika mgonjwa wa malaria. Na maana usipopona kwenye kwinini, basi hapo tutafanya kazi sana wewe ili upone. Na ndio maana tunakuwa tunakupa kwanza dawa tofauti tofauti.
Unahitaji Mungu.
Dawa tofauti tofauti. Yaani dawa ambazo ukali wake sio mkubwa kama kwinini.
Mm.
Sasa dawa zote zikishashindwa, ndio tunakuja sasa mpeni kwinini. Hatutoki moja kwa moja na kupa kwinini. Kwa hiyo hata hapo kwenye heroin, uumwi kichwa kuna Panadol. Kuna vitu vingine ambavyo vinatokea.
Kwa hiyo nianzie ndogo ndogo, lakini nitaiweka akiba.
Uanze ndogo ndogo mpaka ukifika katika kiwango sasa tukiona sasa umezidi sasa, maybe naweza kukupatia hii.
Sawa. Hapo umetambia mtu amezidisha kiwango. Pengine unaweza kutajia yani humu mitaani hawa wanaoyatumia hawa madawa ya kulevya wanayatumiaje vibaya? Yani inakuwaje mpaka mtu anakuwa macho hayafunguki, miguu haishiki, inakuwaje?
Matumizi ya madawa ya kulevya yanatumika yani pindi mtu yote unatumia kitu bila pasi na ujuzi, hasa kitu kama madawa.
Mm.
Haya madawa ni mambo ya kisayansi.
Mm.
Waloweka madawa wao walikuwa na maana yao, wakaweka viwango vyao. Hasa wewe unakuja utokapo unakuja kutumia kitu ambacho ukifahamu, ndio hapo athari inapokuja.
Mm.
Hasa ukitumia vitu ambavyo mfano vimezidishwa au unatumia kitu kama heroin, hufahamu hata matumizi yake, ni unamuona tu mtu anatumia mwenzako, hujui athari yake nini. Wewe unaenda kutumia tu, labda umeona peer groups wenzako wanatumia, inakwenda kuathiri moja kwa moja.
Mm.
Vitu kama hivi inabidi kwanza watu wajue wanatumia namna gani.
Sawa sawa, haya yalikuwa ni matumizi mazuri na mabaya ya madawa ya kulevya.
Ndio.
Sasa na mumeshatuambia kipi kinapelekea watu kuyatumia haya madawa. Sasa kwa hawa wanaoyatumia haya madawa vibaya au vizuri, tuseme anatumia vibaya, tuseme mtumizi wa heroin ameshatumia vibaya, inamwathiri vipi huku kutumia vibaya? Inaleta adhara gani kwa mwili?
Katika masuala ya athari kiafya, labda niongelee swala hili kwa undani zaidi ili watu wapate kufahamu.
Mhm. Mhm. Mm.
Katika mwili wa binadamu sisi, katika masuala ya kitaaluma, kuna mifumo tofauti tofauti ambayo ipo katika mwili wa binadamu.
Mm.
Mfumo wa kwanza ni mfumo wa fahamu.
Mhm.
Mfumo wa fahamu unakuwa controlled na kuna kitu kinaitwa ubongo.
Mhm.
Umeona? Yaani sisi bila ubongo, yani sasa binadamu sasa na kazi bure. Umeona? Sasa je, hii cocaine, hii heroin ikiingia katika ubongo inaenda kufanya kitu gani mpaka ikienda kuleta athari?
Mhm. Na bangi na vinginevyo.
Na bangi na vitu vingine vyote vinafanya athari gani katika ubongo?
Mhm.
Hii tukitumia cocaine au heroin, umeona, au nani mirungi au nini, ikiingia katika mwili wa binadamu, nimekutajia kuna vitu ambavyo vitatu, neurotransmitters, kwa Kiswahili naviita vihisishi.
Mhm. Mm. Mm.
Nikakutumia kwanza nikaisema inaitwa dopamine, nikakutajia nepheline, nikakutajia na serotonin. Sasa hivi vitu vikienda kuingiliana katika masuala ya ubongo, inasababisha mishipa ya ubongo kusinyaa.
Mm. Mhm.
Sawa. Sasa mishipa ya ubongo kusinyaa inampelekea mtu kupata kiharusi. Kiharusi ni neno la Kiswahili, lakini kwa maana nyingine kiharusi maana yake ni stroke.
Mhm.
Stroke au paralyze au kupoa kwa mwili.
Ndio. Mm.
Umeona? Kwa mtumiaji wa madawa ya kulevya au mtumiaji wa mihadarati ana hatari kubwa ya kupata stroke au kupata kupoza kwa mwili.
Mm.
Hatari ipo kubwa sana kwa sababu unaufanya ubongo usifanye kazi yake kama vile unavyotakiwa.
Mm.
Hii ni athari katika masuala ya nini? Masuala ya mfumo wa fahamu.
Mhm.
Ina maana unakuharibu ubongo. Kwa hiyo ukiharibu ubongo unasababisha mtu kupata stroke.
Na hii stroke tuseme baada ya muda gani, ama leo tu nikichukua heroin nikitumia kwa kiwango kikubwa zaidi nitapata stroke?
Hii kutokana unavyozidi kuitumia mara kwa mara, ukaitumia tu leo leo alafu ukapata, hapana.
Mhm.
Kwa sababu hata madawa yenyewe ya kulevya hii mihadarati unapoingia katika mwili haipatikani dakika moja tu hapo hapo.
Mhm.
Heroin, cocaine, utofauti katika cocaine na heroin.
Mm.
Cocaine ikiingia katika mwili baada ya nusu saa inaanza kufanya kazi.
Mm.
Sawa. Ila utofauti wa heroin ni sekunde 40 tu unaanza kufanya kazi.
Mm.
Sasa na matumizi ya heroin yapo katika tofauti.
Mm.
Zamani watu walikuwa wanaitumia sirinji na masuala sindano na masuala nini, lakini sasa hivi huaga wanaitumia kuingiza vidonge vile au kuingiza hii heroin kupitia haja kubwa au kutumia njia ya sehemu za siri za mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa akishaingiza kule inatumika sekunde 40 tu kufanya kazi yake. Kwa kama mtu alikuwa na maumivu, kuna mtu alikuwa nini, inakata.
Imeisha, taitafuta. He, kakangu hapo.
Ndio.
Tutakurudia. Mpenzi mtazamaji, usibanduke, tunapumzika kidogo, tutarudi na mengi zaidi. Mwisho wa siku ya leo naona sote tutakuwa madaktari.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha #mayouth mtaani. Mimi ni Asma Hanzuan na leo studioni tuko na madaktari wawili, Daktari Yasir na Daktari Mwinyi. Kabla ya mapumziko tulikuwa tunaongelea madhara ya mihadarati kiafya. Daktari Mwinyi akatuambia kuwa mihadarati kama heroin na cocaine inaathiri akili. Kama umekuwa ukifuatilia umejifunza. Na tulikuwa tumefika kwa kaka yetu Yasir. Aha, ukiendeleza mada ya hoja ya madhara ya mihadarati kiafya.
Ndio, kama alivyosema ndugu yetu ameongelea mambo ya heroin na mengineyo. Mimi napenda niongezee mambo ya nicotine na madawa ya nicotine. Haya mara nyingi yanatengenezwa katika sigara. Sasa sigara hii ukiwa unaitumia mara nyingi moja kwa moja madhara yake yanafika moja kwenye mapafu. Hasa kwa mapafu mara nyingi watu wanapata hadi saratani ya mapafu kutokana na utumizi mbaya wa nicotine, hasa hasa katika sigara. Sasa unashangaa sana kwa nini watengenezaji wa sigara wanakuandikia don't smoke, smoking is dangerous.
Kabisa.
Alafu bado wanazidi kuziuza. Sasa sijui wana maana gani, ni katika mbinu zao tu kutumaliza sisi vijana wa umma.
Na wewe ulioandikiwa, kwa nini unanunua na umeandikiwa?
Mimi simo katika walionunua, lakini cha msingi ni kwamba madawa kama haya kama nicotine yanawekwa katika sigara moja kwa moja yanaenda katika athari za mapafu. Unajua mapafu katika viungo muhimu sana kwa mwanadamu. Sasa ikishaingia katika athari hii mapafu, basi moja kwa moja unajua kinachofuata ni nini? Kifo. Kitu kingine naweza kuongelea kama ni pombe na mengineyo. Pombe hii athari yake moja kwa moja inaingia katika akili ya mwanadamu. Mara nyingi mwanadamu anapotumia pombe kwa wingi au hata kwa uchache wake, kwa sababu uchache unapelekea wingi pia. Inapoathirika akili, na akili ni johari ambayo mwanadamu amepewa na Mola wake na mtofautisha baina yake na viumbe wengine. Sasa utakapoiathiri akili tayari, basi inakuwa tofauti baina yako na wanyama na mimea mingine inakuwa hakuna, unaweza kufanya mambo ambayo hayapo kabisa. Kwa moja kwa moja athiri ikishaathirika, kama akili ndio johari ya mwanadamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, sasa inakuwa inakupelekea kufanya vitu ambavyo hata pengine si vya kibinadamu. Naam.
Na vipi kuhusu bangi na shisha? Maana siku hizi ni kama maji.
Bangi mara nyingi athari yake inaenda katika mishipa, hasa mishipa fahamu. Mara nyingi watumiaji wa bangi wanaamika sana katika kuona. Mara nyingi wanapofua wengine. Bangi ina athari moja kubwa sana kwa sababu utatopea kidogo au wingi, vyote za kuathiri moja katika mishipa. Mara nyingine mishipa inaziba. Sometimes kabisa mtu unakuta watu wanapofuka kwa ajili ya bangi.
Na shisha.
Yote hii. Shisha hii mimi
Shisha inaingia katika mfumo wa upumuaji.
ndio.
Eh.
Yani kwa sababu tunajua kwamba katika mfumo wa upumuaji kitu ambacho kinakuwa kikuu ni mapafu. Sasa ule moshi ambao unaingia, sawa, unaenda kuathiri yale mapafu. Umeona moshi ni mbaya sana katika masuala ya upumuaji. Umeona kama ukija kuangalia kwamba hii mihadarati, yani mtu anapotumia, sawa, yani mwenyewe anakuwa anasikia raha, anajisikia ana nguvu. Yani kitaalamu hii hali ya kujisikia raha, kujisikia una nguvu, kujisikia wewe ndo wewe, inaitwa euphoria. Yani euphoria ni hali ya kitaalamu ambayo mtu anaipata endapo atatumia madawa ya kulevya. Sasa wewe unakuwa unaitumia, unajihisi una nguvu, unajihisi una raha, lakini hujui kwamba ile euphoria condition unaingiza katika mwili wako inakuja kuathiri baadaye. Yani shisha inaathiri zaidi katika masuala ya mapafu kulinganisha na zile dawa zingine. Mfano marijuana, mfano cocaine, heroin na vitu vingine.
Eh.
Vile katika masuala ya upumuaji vinasababisha mtu kupata ile noise bleeding, kwamba mtu anakuwa anatoka na damu katika pua. Kwa sababu gani? Ule unga ambao anautumia kila siku kuvuta unaathiri zaidi ule.
Eh.
Mtu anakuwa anatoka damu kwenye pua, alafu mtu anakuwa anapata mafua yasioisha. Watumiaji wa haya madawa ya kulevya huwa na matatizo hayo, yani kwamba mafua yao hayaishi, kila siku wanaumwa mafua. Umeona? Kwa hiyo ni matatizo ambayo mtu anatokea au yanamtokea mara kwa mara, ambayo yani kuyasolve kwake au kuyatatua kwake inatupa sana sisi tabu, sababu unajua kwamba hawa watumiaji madawa ya kulevya watatumia, lakini mwisho wa siku anaona nataka nibadilike.
Maskini. Sawa, itakupa tabu lakini si inakupa kazi. Tusipougua wewe ulipwe.
Isipokuwa
Sisi tusipougua. Wana tabu.
ujue sisi wote tumeumbwa binadamu, Alafu ule binadamu kuna ule upendo Mwenyezi Mungu katuwekea baina yetu, wakati tunapendana.
Sasa leo upendi tuugue.
Umeona? Mimi ni kazi yangu kukutibu wewe, lakini sipendi wewe umwe.
Eh. Sawa.
Sababu ukiumwa wewe kuna matatizo. Wewe mfano wewe mwandishi hapa una familia, una maana ukiumwa wewe familia yako itakula nini?
Eh.
Itaishi vipi?
Eh.
Itafanya mambo yake vipi? Ina maana sawa, mimi natakiwa nikutibu, lakini sikuombei dua wewe ufanyaje uumwe, ambaye Mungu ananiona mimi mwenyewe binadamu.
Sawa. Sasa mnapotoka hospitali mnarudi nyumbani, yani nyinyi pia ni watu katika jamii. Haya madawa ya kulevya yanaathiri vipi jamii yetu?
Kwa jamii ndio sehemu ambayo inaathirika sana kutokana na madawa ya kulevya.
Ehe. Mm.
Kwa sababu mtumiaji wa madawa ya kulevya, nishasema akili ndio inaathirika sana katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Mm.
Sasa mtu kishapoteza akili, Vitendo vinavyofuata hapo si vya kibinadamu tena.
Mm.
Mara unakuta mtu ashatumia madawa ya kulevya, anaeleza vitendo vya ubakaji, unakuta mimba zinaendelea, watoto wadogo wanaacha shule kwa sababu tu akili yake ishampotea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pili, sababu nyingine ni uharibifu na wa mali na kupoteaji maadili katika society. Mara nyingi unakuta watumiaji madawa ya kulevya ndio majambazi wenyewe.
Mm.
Watafanya juu chini ili mradi tu apate pesa ya kununua madawa ya kulevya, kwa sababu tayari yuko addicted na ukishaanza huwezi kumaliza.
Mm. Mm.
Kwa unakuta mtu anashindwa kuvumilia kwa sababu anahitaji yale madawa. Kwa atafanya juu chini jambo lote linalomfanya apate kipato ambacho kitamfanya kwenda kununua madawa ya kulevya na kuendeleza tabia yake.
Mm. Mm. Sawa, hayo ilikuwa ni madhara ya madawa ya kulevya kijamii.
Ndiyo.
Pengine unaweza kuongezea katika jamii inatuathiri vipi?
Hii katika jamii inaathiri vitu vingi. Cha kwanza kuna vifo ambavyo vinapotokea.
Mm.
Ina maana watumiaji madawa ya kulevya wengi ndio kama alivyosema wanakuwa majambazi, wanakuwa vibaka.
Mm.
Sasa ashumu mtu ambaye anatumia cocaine, yani ule ubongo wake kashauzuia kufanya kazi. Yaani anajihisi kama yuko peke yake duniani, anastahili kuishi ni yeye tu. Anaweza kaua, anaweza kabaka, anaweza kufanya mambo machafu ambayo hayafai katika jamii.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanapelekea kutokana na madawa ya kulevya vifo, magonjwa, maradhi.
Mm. Mm. Mm.
Kivipi? Kwa sababu kama mtu anapotumia haya madawa ya kulevya, sawa, atatumia syringe au sindano kujichoma, si ndivyo?
Mm. Mm.
Atatumia mfano huo unga. Sasa mfano akitumia sindano, kuna ugonjwa unaitwa ukimwi, kila mtu anafahamu.
Mm. Mm.
Mimi nimejichoma, umejichoma, ulikuwa na ukimwi ukanipatia nikajichoma.
Mm. Mm.
Ukimwi tayari.
Ndio.
Kuna kitu kingine kinaitwa homa ya ini au kitaalamu inaitwa hepatitis B na C and A.
Mm. Mm.
Zipo zote hizo. Sasa haya magonjwa katika mwili wa binadamu ni rahisi sana mtu kuambukiza.
Mm.
Kama homa ya ini, yani mtu hata kama ukilala kwenye kitanda chake
Oh.
tayari ukishia kikombe. Sasa what if ukiwa unatumia sindano yake?
Sasa tuseme mimi situmii madawa, wewe unatumia, nikishare kombe, tukishare kombe nimepata
Kwenye masuala hiyo inayoongelea homa ya ini, hii ni homa ya ini.
hiyo homa ya ini eh. Mm.
Hii homa ya ini ni maarufu, lakini kupatikana kwake au kuepuka katika masuala ya kuchangia vitu, yani asilimia yake sio kubwa sana.
Ni oh, sawa sawa.
Ya, sio kubwa sana.
Hayo yalikuwa madhara ya mihadarati kijamii. Na vipi kiuchumi?
Sasa tukishaangalia madawa ya kulevya, mara nyingi hasa katika mjitamaa wetu, watumiaji hasa ni vijana.
Mm. Mm.
Ndio wale shababu ambao wanakuja, umri unakuja katika miaka 20 hapa.
Mm.
Hasa kama vijana ndo nguvu kazi ya jamii, na wote wakishajipeleka katika madawa ya kulevya, nani atakayeingia katika viwanda afanye kazi?
Mm. Mm.
Sio wazee. Wazee ndio umri wa kupumzika, mtu kula maisha na mke wake katika ukubwa huko.
Kabisa. Mm.
Au mtoto bado akili yake haijapevuka.
Mm. Mm.
Hasa vijana ndio taifa la mbele.
Mm.
Hasa kama vijana watajiingiza katika shughuli ambazo si za kimaendeleo kama kufanya kazi na mambo mengineyo, wakajiingiza katika madawa ya kulevya, hasa taifa litaporomoka, kwa sababu taifa linategemea vijana na vijana ndio sisi.
Mm. Litazorota.
Tushajiingiza katika madawa ya kulevya, vipi tutafanya kazi kuendeleza jamii yetu?
Sawa sawa, kama nilivyotangulia kusema, tuko hapa katika harakati za kutafuta suluhu. Sasa mtu ashaathirika, jamii ishaathirika, uchumi ushazorota, pengine tupendekeze njia za kuwafanya ambao hawajatumia wasitumie, au njia za kudhibiti hili janga la mihadarati.
Unajua katika masuala ya maisha ya kawaida siku zote mtu haadhibiwi au mtu hatuhumiwi kama akafanya kosa endapo hakujua mwanzoni, yani hakupewa elimu kuhusu hilo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hata baba ukifanya kosa nyumbani hachukui tu kiboko akakuchapa, anakuuliza bana, nishakwambia hivi kwa nini umerudia?
Mhm. Mm.
Ndo atakuchapa, lakini kwanza alikupa elimu. Kwa hiyo jinsi gani tutaisolve tatizo? Kwamba kwanza tuwape elimu watu katika jamii yetu bana.
Mhm.
Kama hapa nimeongea watu wananisikia bana, aha, kumbe kutumia hivi cocaine, kutumia bangi, kutumia nini inaenda kuathiri ubongo, inaenda kuathiri moyo, inaenda kuathiri nini, basi kuanzia leo mimi naacha.
Mm. Mm.
Yaani mtu hapa ashaanza kupata elimu, ameshafahamu.
Ndio. Mhm. Mm.
Sasa hapa baada ya kujua, yani baada ya kuwapa sasa mtu ushamfahamisha, ushamfanya kila kitu, sasa ukaanze kuzuia zile njia ambazo haya madawa watu wayapata sehemu gani?
Mm. Mm.
Sawa, sokoni, twende sokoni kutuambia watu waache kuuza.
Mm. Mm.
Wapi? Kazini, twende kazini kuacha.
Mm.
Kwa hiyo ni moja, lakini hizi ni njia ambazo zinatokea baadaye, lakini kitu cha kwanza ni elimu. Elimu ni jambo la muhimu sana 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 sana. Tuwape kwanza elimu katika watu katika jamii.
Sawa sawa, na kakangu hapo.
Kama nilivyosema elimu, mimi nitadumbukia katika malezi hasa.
Mhm.
Hasa malezi, yani pindi mtoto anapoanza kulewa nyumbani tangu yuko mdogo, inabidi achungwe sana, ambue mambo kama haya, madawa ya kulevya yana athari gani akipata kuingia katika vitu hivyo.
Mm.
Au pili, mzazi afanye juu chini kumwepusha mtoto wake katika vikundi vya vijana mtaani.
Mm.
Kishaona, yani mzazi akishaona yupo katika mazingira hatarishi ya vijana ambao wapo katika mazingira anapoishi yule mzazi na wanawe au familia kiujumla, akiona anaishi katika mazingira ambayo vijana wengi wamejiingiza katika madawa ya kulevya, basi amtahadharishe mwanae au amlee katika malezi ya kidini, amwambie kwamba madawa haya akiwa hivi au Allah ametuamrisha namna gani, jinsi ya kuepuka madhara yake yako vipi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani malezi kwanza inabidi yaanze nyumbani.
Mm.
Yaani mtoto kwanza anaandaliwa nyumbani kule anapotoka.
Mm.
Baada hapo ndo anaangalia wapi shuleni na penginepo. Kwanza nyumbani vipi, ameelewa vipi mtoto?
Mhm.
Mtoto kama baba na mama wote wapo katika madawa ya kulevya, moja kwa moja mtoto huyu atajiingiza katika madawa ya kulevya.
Mhm.
Lakini kama mtoto yupo katika familia ambayo baba na mama wote wanaelewa madhara ya madawa ya kulevya, wote wanajua namna gani Allah ametuamrisha kuacha vitu ambavyo vinatudhuru tuvitumia, tule katika vitu vizuri ambavyo Allah ametupa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akishapewa malezi mazuri ya kidini na malezi mazuri ya kifamilia na pia katika jamii nzima, basi mtoto huyu aweze akajiingiza vikundi vibaya, mwisho wa siku akaathirika kama alivyoathirika wengine.
Mm. Sawa, na kwa hawa ambao washaathirika tuwasaidie vipi?
Ndio.
Hawa kama nilivyosema mwanzo, kuna center ambazo za kiafya watu waga wanapelekwa, yani hao maeneo ambao hawa ni waathirika wa madawa ya kulevya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanyika kule, wanapewa elimu, kuna madawa ambayo wanapewa kutoa zile sumu, kuna vitu ambavyo vinafanyika vingi.
Mm. Mm. Mm.
Wengi tumeona wamekwenda, wengi ambao wamefanikiwa.
Mm. Mm.
Tukiangalia mimi Tanzania kwetu, kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu walikuwa wanatumia haya madawa, lakini sasa hivi wanafanya kazi zao vizuri, wameacha na wafanye tena makazi, na sasa hivi ndio wamekuwa mabalozi wa kuwashauri watu wengine waache kutumia masuala.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja ya njia ambazo
Sasa wewe kama kijana alafu daktari, ungependa kuwashauri nini vijana nyumbani ambao wametumia ama alikuwa anafikiria kutumia hajaanza, ama anatumia lakini hajakuwa addicted kama mlivyosema?
Ndio. Ndio.
Yani ongea na vijana wenzako nyumbani.
Sasa mimi kama kijana na mimi kama msomi ambaye naendelea kusoma bado, ningependelea kuwashauri vijana wenzangu tuangalie mustakabali wetu.
Mm. Mhm. Mm.
Tuangalie tuna ndoto gani katika akili zetu. Mimi kuna ndoto ambayo nataka nisifikie.
Mhm. Mm.
Je, nikianza kuchanganya baadhi ya vitu ambavyo hakiko katika malengo yangu nitafika na kutaka? Hilo swali la kwanza nijiulize.
Mhm.
Lakini pili, niangalie mustakabali wangu wa kimaisha, mimi na familia yangu.
Mm.
Je, nikijiingiza katika vitu kama hivi athari yake itakuwa namna gani?
Mm.
Nyumbani patakuwa namna gani? Au pia ningenipelekea mimi pia kutoroka nyumbani kama nitaingia vitu kama hivi.
Mm.
Au pia naweza nikamua hata baba yangu au mama yangu, Hivyo ni athari ya madawa, Pengine kutaka mali tu naweza nikasambaratisha familia yangu.
Mm. Mm.
Vipi nitakaa wapi, nitaishi vipi na sina elimu.
Mm.
Hasa inabidi tuangalie mustakabali wetu na tunataka nini katika maisha ya baadaye.
Mhm. Ndio.
Ndio, ndio.
Na pengine Daktari Mwinyi, ukiongea na kaka zako, dada zako nyumbani.
Nikiongea na dada zangu na kaka zangu, baba zangu, mama zangu, kwa sababu madawa tumii na vijana peke yao, hata wazee wanatumia.
Mhm.
Na ukuta mtu mzee ambaye ana umri wa babu yangu au baba yangu, lakini still anatumia.
Mm.
Sasa nitamshauri vipi?
Mm.
Kwanza, kitu cha kwanza, hofu ya Mungu.
Mhm.
Yani mtu ukiwa na hofu ya Mungu inakupelekea yani kuacha vitu vyote ambavyo Mungu amevikataza. Mungu katika vitabu vyake vyote ameandika kwamba kuna mambo tofauti tofauti usiyafanye.
Mm.
La kwanza ni hilo, kutumia vitu ambavyo vitakuathiri.
Mm. Mm.
Mungu atukataza kutumia vitu ambavyo vinatuathiri.
Mm.
Kwa hiyo tuwe na hofu ya Mungu cha kwanza.
Mhm.
Pili, kama alivyosema Yasir kwamba tuangalie mimi lengo langu ni nini.
Mhm.
Sawa, watu na plani nyingi bana. Mimi nikishatoka hapa, nikishakuwa daktari, si tu kwa daktari. Nataka nifanye na hospitali yangu, nataka niwasaidie, nataka niwe na charity group yangu niwasaidie hao watu katika jamii.
Mm.
Je, nitafika nikitumia madawa?
Mm. Mm.
Je, nikiwa mwendawazimu? Kwa sababu tumeangalia katika athari ya mtu yani katika athari ya mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, moja wapo mtu kuwa na matatizo ya akili.
Mm. Mm.
Katika kisayansi au kitaaluma hii inaitwa substance abuse psychosis. Yani substance abuse psychosis, mtu anakuwa na matatizo ya akili.
Mm. Mm.
Yani anakuwa hawezi kufanya kitu chochote, anakuwa kama mwendawazimu. Sawa. Sasa mimi nikiwa na matatizo ya akili nafikiri kuna kitu ambacho naweza kufanya tena? Siwezi.
Utaweza.
Kwa hiyo inamaanisha ili nifikie malengo yangu, kwanza niwe na hofu ya Mungu, alafu niangalie mimi nitaisaidiaje jamii au nataka kuisaidiaje vipi jamii.
Mm.
Sasa nikishaangalia kwamba mimi jamii inaniangalia, inanitegemea mimi kesho niwe mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa nafikiria mambo itanipelekea mimi kuacha mambo, yani sitokuwa naweza kutumia katika masuala kama haya au katika kujiathiri mwenyewe katika mwili wangu.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. Ehe, kakangu.
Kwa kuongezea kidogo, kuna suluhisho muhimu, yani endapo vijana tukiwa na ushirikiano na hasa serikali, mara nyingi tunakuwa na nafasi kubwa ya kupunguza vitu kama hivi.
Mm. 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 Mm.
Mathalan mimi nikiwa na rafiki zangu, afu rafiki zangu wote ni wanatumia madawa haya, na mimi sijajiingiza bado, nisiwe na hofu ya kuambia nini, ya kumripoti mtu kama huyo, ili mradi tupate kumsaidia kwa lengo la kumsaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nisiogope kutoa ushirikiano kwa sehemu ambazo zinahusika, ili mradi tuweze kupunguza vurugu kama hizi katika jamii.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Sasa tuseme Mumeshawapa ushauri na kadhalika, tumeshaangalia kipi kinawapelekea kuingia katika haya madawa na yote hayo. Nyinyi mnaona ni nani wa kulaumiwa katika hili janga la mihadarati?
Wakulaumiwa kwangu mimi kwa upande wangu, wa kwanza mtumiaji. Yaani mtumiaji mimi ndo naanza kumlaumu. Kivipi? Kwa sababu wote tuna matatizo duniani. Wote tuna matatizo. Hakuna mtu asiye na matatizo eh. Tunaona tunacheka, tunafurahi, tunaongea na watu, lakini kila mtu ana matatizo. Lakini matatizo yako yasikupelekee ukajiathiri. Umeona? Kujiathiri sio solution ya kutatua tatizo lako. Kwa mimi kwanza nitamlaumu mtumiaji. Yaani yeye amepata matatizo sawa, amekuwa na msongamano wa mawazo sawa, alikuwa hana pesa sawa, familia yake ilikuwa mbovu sawa. Je, hii ni sababu za kufanya ujiathiri mwili wako? Je, wewe hujui malengo yako ambayo utakuja kuyafanya baadaye? Je, hujui ni nani unategemea na kina nani? Hii ni sababu kubwa ambayo mimi naweza kumlaumu au kumtuhumu yule mtumiaji, mtu wa kwanza kumlaumu. Pili, nailaumu familia. Wazazi, baba na mama. Kama mtu asiokuwa naye basi shangazi, mjomba, lakini ni familia ambao wamemlea.
Vipi?
Kivipi? Wote tuko bize. Umeona? Umemzaa huyu mtoto na unapomzaa huyu mtoto itabidi umwangalie, itabidi umlee vizuri, itabidi uangalie huyu mtoto anaenda vipi na tabia zake.
Ndio.
Sasa usipomchunga akaenda kutumia, mimi lazima nikulaumu wewe kwa sababu wewe ndio chanzo cha mtoto kuharibika. Mtoto alikuwa na malengo mazuri tu. Bwana, mimi baba nataka niwe daktari. Mimi nataka niwe engineer, mimi nataka niwe mwanasheria. Lakini baadaye akitumia au akija kutumia madawa ya kulevya, tushampoteza mtu muhimu katika maisha.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa ambalo linaweza kufanya. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni huyu mtumiaji mwenyewe, wa pili familia, wa tatu nitailaumu jamii. Alafu yani nitaenda kulaumu serikali sasa. Umeona? Sasa nimeshindwa wewe, mimi nimeshindwa kujicontrol. Familia imeshindwa kunicontrol, jamii.
Sasa tuseme hapo tulikuwa unasema utalaumu familia, tuseme mama na baba kama wapo, kwa sababu ulezi ni juu yao. Je, ukiharibikia ukubwani wewe kama hao wasanii wakubwa wakubwa?
Ndio maana nakwambia tunaenda. Kwanza nimesema najilaumu mtu mwenyewe. Kwa hiyo maana kama karibikia ukubwa nitaangalia. Kama huyu baba sasa nitamtoa, nitaanza kumlaumu mwenyewe. Kama yeye hakupenda, nitaanza kuilaumu jamii. Mmemwona mtu katumia, hamkumwambia. Umeona tunamsaidiaje sisi kama jamii? Kumfunza mtoto sio kazi ya baba na mama peke yake. Ni kazi ya kila mtu katika jamii kuhakikisha kwamba, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni mwanao.
Ndio.
Wewe usipomchunga, kuna mtoto wako pia wenzako hatomchunga, hatomwangalia, kwa sababu ataangalia na yeye watoto wenzao wanaishi nao vipi.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo itakuwa tunaangalia hii jamii, tuiangalie, tuilaumu. Umeona?
Sawa sawa. Na kakangu hapo, wewe utamlaumu nani?
Imesaidia nini?
Naona huyu ashataja wote wa kulaumiwa. Lakini labda niongezee tu kidogo kwamba
Ehe. Tupe ufafanuzi katika kuilaumu serikali.
kwanza nianze na nafsi kwanza.
Ehe.
Mtabidi kila mmoja ilaumu nafsi yake.
Ndio.
Unajua hata shetani pindi tunapomlalamikia kwamba bwana shetani bwana nimepitiwa kidogo bwana, itafika kipindi shetani atakuja kutugeuka sisi, tuambie jilaumuni nafsi zenu, mimi simo. Kwanza nafsi zetu kwanza vipi tumezijenga? Tutafute elimu tujue madhara ya vitu kama hivi. Tusikae tu wapi ndani hatusomi. Lazima tufahamu madawa kama sio tunatumia tumia ovyo tu. Tujue madhara yake ni nini.
Ndio.
Tufahamu msimamo wangu katika dini ni upi, dini yangu inasema nini. Yote hapa ni nafsi, mtu kujenga nafsi, kujenga moyo wake, kumwogopa Allah kama alivyosema. Ukishajijenga wewe mwenyewe basi vitu kama hivi vinakuwa vidogo sana kuepukika. Lakini pia katika upande wa serikali, labda ningependa kulaumu serikali. Si laumu serikali, lakini ningependa kusema kwamba serikali iweke nini? Iweke fursa mbalimbali ambazo zitafanya vijana waweze kushughulika, sio kukaa mtaani tu peke yake. Endapo serikali itapoona vijana wanakaa katika vikundi vikundi ambavyo havina faida, basi ifanye haraka sana kuwatawanya au kujenga fursa mbalimbali ambazo zitawafanya waweze kushughulika, sio kukaa ovyo tu. Maana mtu akikaa idle ndo mara nyingi akili yake inampelekea kufanya vitu vyovu. Ndio mara nyingi tunaona mtu anaingia katika vyovu pia anapokaa peke yake, anapokaa akili iko idle, nafikiria nini? Nafikiria vitu ambavyo vitampelekea katika uchafu tu peke yake. Kwa hiyo tuangalie serikali mara nyingi tusaidie, igawe fursa mbalimbali ambazo zitafanya vijana washughulike, waachane na nini na mawazo kama haya ambayo itapelekea kuharibika katika maisha yao.
Na kakangu, katika kuilaumu serikali ulikuwa unataka ilaumu vipi?
Sio kuilaumu bali kunishauri. Siwezi kuilaumu serikali, na naishauri.
Ehe. Haya. Bwana Magufuli unashauriwa.
Mimi namshauri bwana rais wangu John Magufuli kwamba kama alivyosema Yasiri kwamba unajua katika jamii kama alivyosema kwamba mtu akikaa peke yake sana, na hii inatokea hata wewe.
Ehe.
Unaweza kukaa chumbani peke yako unaanza kupata mawazo ambayo sio. Sawa. Kwa hiyo hapa tuangalie hawa vijana. Hao wanakaa katika vikundi. Yaani mtu anapiga story tu haina maana yoyote. Aidha tuwape kazi ambayo itawafanya wao kuwafanya wawe busy. Lakini baadhi ya vijana wanapewa kazi afu hawataki. Ndio maana siwezi kuilaumu serikali. Inatoa fursa.
Sometime, lakini watu hawataki kufanya kazi.
Mm.
Vile vile basi iweke sheria au sio iweke sheria, sheria zipo, lakini zile kuitia mkazo zile sheria ambazo zinatakiwa kuzuia haya madawa popote pale, yani ambapo kanatakiwa katika ma airport, katika manini manini, yani ambapo sehemu ambazo haya madawa kulevya huwa yanapitia kwa huku kote, aidha kuwapatia hawa vijana, lakini angalau vijana sisi wenyewe tunapenda kulala siku hizi, anapenda kufanya kazi, na mtu anapenda uletewe tu, si ndivyo?
Mm. Mhm. Mm.
Au kuweka zile sheria au kuzifanyia kazi zile sheria ambazo zimewekwa, kwa sababu sheria za madawa kulevya zinaeleweka.
Mm.
Ukikamata madawa kulevya hasa Tanzania tunaelewa inachofanywa, yani hamna mtu ambaye afahamu.
Mm.
Ni kesi kubwa sana hiyo, na watu tumeona wanakamatwa na hadi sasa hivi watu wako jela, kwamba kesi zipo. Kwa hiyo hizi sheria zisimamiwe vizuri.
Mm.
Umeona, katika ushauri wangu ni moja katika ushauri wangu naweza kashauri serikali yangu kama hivyo.
Ndio.
Mhm.
Yaani vile kama alivyosema Bwana Mwinyi kwamba serikali, maana tunaona katika serikali yetu Tanzania, tunamshukuru rais wetu mara nyingi tangu aingie amepiga vita sana watu kukaa kaa ovyo, Kama kukaa katika mabao ovyo ovyo muda wa kazi, watu kwenda kucheza ma pool table yale muda wa kazi, kuna imepigwa marufuku siku hizi shisha, utumiaji imepigwa marufuku.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa vitu kama hivi vikiendelezwa inaweza kusaidia kwa extent fulani.
Mm.
Lakini pia yani serikali siwe haraka kupunish watu.
Mhm.
Ujue sometimes mtu anahitaji nasaha mbalimbali. So kila mtu anatumia dawa ya kulevya basi achukuliwe moja kwa moja asiweke jela.
Mm.
Inakuwa hujamsaidia. Kumsaidia ni kumweka chini, kumwelekeza namna gani aachane na madawa haya, aangalie madhara yake ni nini, namna gani inaweza kumsaidia mustakabali wake wa maisha ili kuendelea. Sio kumwacha vile, mwisho wa siku unakuja kumtoa jela, muda wake kwa jela umekwisha, akirudi mtaani anafanya nini?
Mm.
Aendelea mule mule, hawezi kaacha, bado hujamsaidia mtu kama huyo.
Mm.
Kwa hiyo tusiwe na haraka katika maamuzi ya kuwapunish au wengine tuwaue, vitu kama hivi siwe sheria kama hizi ziepukwe kidogo, zipunguzwe makali.
Kwa hivyo wewe unaonelea apewe nasiha, yani ehe.
Apewe nasaha, baada ya kupewa nasaha aepushwe na yale mazingira ambayo yanaweza kumpelekea kurudia katika hali kama ile.
Eh.
Ndio.
Ehe, kakangu naona una la kuongezea.
Yani nilikuwa na msupport kama alivyosema kwamba kupewa nasiha kwamba yani mtu aepushwe na yale mazingira, kwa sababu mtu mfano anapokuwa anafanya kazi, yani kama ukiangalia sisi ambao, yani mfano mtu kama watu ambao wanafanya kazi, mtu kama engineer, mtu kama mwanasheria, kaenda mahakamani ana kesi kama 10 kwa siku.
Mm. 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 Mm.
Umeona amezifanya zile zote, akirudi nyumbani saa 2 kachoka, kalala, kuamka kesho asubuhi. Hivi huyu mtu atakuwa anafikiria mtu kutumia madawa ya kulevya? Hapana, hawezi kufikiria. Lakini ina maana ukimpa kazi yule mtu, ukimshughulisha, yani ukimfanya awe busy yani.
Na
Na ndio maana hata kwenye shule kuna kitu kinaitwa homework.
mm. Mm.
Ile homework ile unapewa, sawa inakukuza akili, lakini pia inakufanya uwe busy, usifanye vitu vingine ambavyo havihusiani wewe kama mwanafunzi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anavyompa kazi au mtu ambavyo unavyompa chance zile fursa yenyewe tunaziita, umeona?
Mhm.
Unamsaidia huyo mtu kwanza kujiepusha na yale mambo kwamba kwa hayafanyi, hana muda kwanza wa kufanya hivyo vitu.
Mhm.
Umeona? Kwa sababu kama mtu alivyosema kwamba kaa idle. Sasa mimi nakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, sina kazi yoyote. Kwa nini sichukue bangi nikavuta? Kwa nini sichukue cocaine nikajidunga? Umeona? Sababu muda ninao.
Ndio.
Yeah.
Lakini vile vile katika ushauri labda kwa serikali, yani tulikuwa naomba, kwa sababu shule kama shule ni sehemu ya pili ya kumjenga mwanafunzi baada ya familia.
Eh. Ndiyo.
Hasa vitu kama hivi, elimu kama hizi ziweke special program mashuleni, watu waambiwe madawa ya kulevya yana athari gani kwa watoto.
Pengine utengeze hata kipindi.
Ndiyo kipindi maalum, kwa sababu mara nyingi mtoto mpaka anaweza form 4, form 6, mara nyingi pengine shule nyingine hajawahi kuambiwa kabisa kuhusu madawa ya kulevya. Kwa hiyo inakuwa anaingia mtaani mara yake ya kwanza hajui athari yake ni nini, inasababishwa nini, yani kile inampelekea kuingia katika vitu kama hivi. Lazima program maalum ziweke vipindi kabisa katika mashule, watu wajue namna gani wanaweza kuepuka vitu kama hivi.
Inshallah, kwa wale wakuu waliokuwa wakiangalia kipindi hichi, natumai watafanyia kazi maneno ya madaktari wetu. Mpenzi mtazamaji, katika makala yetu ya Sema na Asma leo tunasema adui wa mtu ni mtu. Mfano mzuri, unaenda dukani kununua sigara, imeandikiwa kabisa hii ni hatari kwa afya yako, lakini bado unanunua na unatumia. Kwa hiyo adui wa mtu ni mtu. Na ningependa pia kukukumbusha, iwapo umetukosa live, tutafute kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Na iwapo ungependa kutoa maoni kuhusu kipindi hichi au kupendekeza mada au kuongea na sisi, kuongea na mimi binafsi, nipate kwenye akaunti yangu ya kibinafsi ya Asma Hanzuan. Nikutakia usiku mwema mpaka utakapojaliwa tena.